Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa ambao tunausubiria siku ya leo katika dimba la Mkapa majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuzikutanisha timu za taifa ambazo zinakwenda kucheza mchezo wa kirafiki ambao unatambulika na kalenda ya FIFA, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars wakikwenda kucheza mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Sudan. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Tanzania waliweza kucheza mchezo wa kirafiki na dhidi ya Afrika ya Kati hapo nyuma na walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1, na huu ni mchezo wao wa pili ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Sudani. Kuelekea katika mchezo huu, kwa mujibu wa kocha Kim Poulsen, atakwenda kumkosa mchezaji anaofahamika kwa jina Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto, ambaye kwa upande mwingine aliweza kuondolewa kambini. Hii ni kutokana na kupata majeraha ambaye ameweza kumrudisha katika klabu yake ya soka ya Yanga Sports Club. Vile vile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakwenda kukosa huduma ya mchezaji wa Simba Sports Club ambao wote wameweza kurejea katika kambi ya Simba kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kushuhudia Tanzania Taifa Stars ikienda kucheza mchezo huu dhidi ya Sudani, lakini wachezaji wa timu ya soka ya Simba watakwenda kukosekana. Na hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Sudani. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini Tanzania siku ya leo itapata ushindi, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa. Ifahamike siku ya leo golini atakwenda kusimama golikipa anaofahamika kwa jina la Metacha Mnata ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Amekuwa na uwezo mkubwa sana, ukiangalia katika mechi ya kwanza ya Tanzania dhidi ya Afrika ya Kati aliweza kuonyesha kiwango bora sana. Kwa hiyo siku ya leo Metacha Mnata atakwenda kuaminiwa golini, na kama kawaida kocha Kim Poulsen atakuja na formation ya 4-2-3-1, miongoni mwa formation ambayo inampa option kubwa sana pale wanapokuwa na mpira na wasipokuwa na mpira, basi idadi ya wakabaji inakuwa ni nyingi. Kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kucheza mchezaji Haji Mnoga. Haji Mnoga ni miongoni mwa wachezaji ambao aliweza kuonyesha performance nzuri katika mchezo wa kwanza wa Tanzania dhidi ya Afrika ya Kati. Na fullback namba 3 atakwenda kusimama Faridi Musa Maliki, mchezaji ambaye katika mchezo wa mwisho wa Tanzania dhidi ya Afrika Kati aliweza kutengeneza pasi ya goli la pili ambalo lilifungwa na Mbwana Ali Samatta. Kwa hiyo Farid Mussa Maliki atakwenda kuanza fullback nambari 3, na namba 4 atakwenda kuanza Dickson Job the Shark, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana anapokuwa uwanjani. Namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto, miongoni mwa wachezaji ambao ni watulivu sana katika safu ya ulinzi. Na viungo wakabaji wawili, yani double pivot wa timu ya taifa ya Tanzania kama kawaida, basi ifahamike nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Novatus Dismas, mchezaji ambaye alishinda goli la kwanza la Tanzania katika mchezo wa taifa wa Tanzania dhidi ya Afrika ya Kati. Ukiachana Novatus Dismas, nambari 8 atakwenda kusimama bwana mdogo Azizi Andabwile kutokea Mbeya City ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana katika mchezo wake wa kwanza wa Tanzania ambapo aliweza kuaminiwa katika mchezo wa Afrika ya Kati na aliweza kupata nafasi na kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo Azizi Andabwile atakwenda kusimama namba 8, huku namba 6 akienda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Novatus Dismas. Lakini viungo watatu washambuliaji wa juu kama kawaida, nambari 7 atakwenda kusimama Simon Epigodi Msuva, huku namba 11 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta Popa, team captain wa timu ya taifa ya Tanzania. Na nambari 10 atakwenda kusimama Ben Striker, mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana akiwa bado bwana mdogo, anacheza soka la kulipwa kule England. Ifahamike Ben Strike atakwenda kusimama nambari 10, na namba 9 atakwenda kusimama Kevin John Pius Mbappe, miongoni mwa wachezaji chipukizi ambao wanakuja kwa kasi sana katika timu ya taifa ya Tanzania. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Sudani leo. E bwana, kama unaamini timu yetu itakwenda kupata ushindi, usiache kulike video hii kisha eneo la comment unaitakia Tanzania ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.